Nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, ninakusalimu tena katika siku ya leo katika jina lake Yesu Kristo, Mungu aliye hai, katika asubuhi ya leo ambayo imekuwa ni utukufu mwema, imekuwa na utukufu mwingi mbele za Bwana. Katika siku ya leo naamini kwamba mwana wa Mungu tumekutana tena kwa ajili ya maombi ya asubuhi na kuweza kufungua siku ambayo tuko nayo, tumeianza katika wakati na majira haya. Ni jambo la msingi sana tukifungua siku hii ya maombi kupitia maombi haya. Ni jambo la msingi sana kufungua siku yetu ya leo kupitia maombi yetu haya. Itakuwa ni msingi mzuri ambao utakuongoza mpaka siku yako inapokamilika, katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina naitwa Pastor Peter, ambaye nipo pamoja na wewe katika siku ya leo kupitia kipindi chako hichi cha Amka na Haleluya TV, mahali kokote uliko, kutoka katika hii madhabahu ambayo inatoa majibu, ambayo inaongea, ambayo inanena, ambayo imekuwa madhabahu ya shuhuda kadha wa kadha katika maisha yetu. Tumeona matendo makuu sana ya Mungu, na mimi na hata leo msingi huu ambao naenda na wewe kutengeneza juu yako, juu ya siku yako ya leo, msingi huu utakuwa ni msingi ambao utatoa matunda na mambo mazuri yatakuja kuonekana ifikapo jioni ya leo, na hata utakaa upoteze wala utakaa ujuti katika siku ya leo. Mwana Mungu, mahali uko uliko, katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika siku ya leo tuna maombi maalum kwa ajili ya siku ya leo. Maombi haya inasema kwamba fungua asubuhi, fungua siku, fungua siku na moto juu ya moto. Haleluya. Fungua siku na moto juu ya moto. Fungua siku yako na moto juu ya moto. Kama wachawi na waganga wanafungua siku zao na uganga na uchawi na maisha yao yanaendelea, iweje kwako? Kwako ni zaidi. Kwako ni zaidi, mwana wa Mungu. Fungua siku yako leo na moto juu ya moto, na itakusaidia sana mwana wa Mungu. Haleluya. Bila kuchukua muda, hebu mahali ulipo sasa weza kuomba pamoja nami. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kila mmoja. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Bwana Yesu asante, mwambie Bwana ninakushukuru Bwana na kuinua tena Bwana, ninakutukuza Bwana. Hebu mpaza sauti yako mbele za Mungu huku mwambie Mungu asante kwa huu muda mchache ambao Mungu ametupa, kwa neema yake Mungu aliyotupa, kwa uaminifu wake Mungu aliyofanya, kwa yale matendo makuu ambayo Mungu amedhihirisha, kwa vile Mungu anavyoonekana. Hebu mwambie Mungu asante, mwambie Bwana asante, Bwana asante, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu kwa neema na kibali na uweza na nguvu ulizoachilia kwetu na kibali ulichoachilia kwetu. Umetuamsha salama, umetuamsha wazima, umetuamsha kuwa na familia yenye amani, familia yenye amani, familia yenye mafanikio, familia yenye upendo. Hebu mtukuze Bwana, hebu mshukuru Mungu kila mmoja hapo ulipo. Hebu mshukuru Mungu. Haijalishi kwenye gari, haijalishi upo chumbani kwako bado, haijalishi upo umelala kitandani bado, haijalishi upo umefika ofisini, haijalishi umeingia darasani, haijalishi umefungua biashara yako. Wewe cha kwako ni kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, hata kwa ulinzi juu ya ofisi yako, hata kwa ulinzi juu ya biashara yako, hata kwa ulinzi juu ya kazi yako, hata kwa ulinzi juu ya watoto, juu ya familia. Wewe mwambie Mungu asante. Amen. Mwambie Mungu asante katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Hebu fuatisha maombi haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako asubuhi ya leo, nilivyoamka tu nimeamua nikimbilie kwako.
Unisamehe Bwana, unitakase Bwana, unirehemu Bwana, unioshe Bwana, unisafishe Bwana, uniweke huru Bwana, unifungue Bwana, unikaribishe kwako Bwana, unipe nafasi nyingine Bwana, nikubariki mbele zako leo, nikubariki kwako Bwana, siku yangu ya leo kuanzia sasa ikapate kibali mbele zako, ikubariki mbele zako kupitia wingi wa rehema zako, kupitia msamaha wako, kupitia rehema na huruma zako. E Bwana, mimi ni nani? Mimi ni nani mpaka nisiombe rehema kwako? Mimi ni nani mpaka nikae namna hii nilivyo mchafu mbele zako? Mimi ni nani Bwana zaidi ya kukimbilia kwako? E Bwana, nitakase kabisa na uniondolee hatia zangu zote, nitokapo na niingiapo nikaweze kuonekana nikiwa safi na kupendeza mbele zako, na nikapata kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, ruhusu nguvu yako na ingie ndani yangu, ruhusu uweza na nguvu uingie ndani yangu, ili nikapate kupambana na kuzuia kila adui aliyokusudia mabaya, kila roho chafu iliyojipanga juu yangu na ndani yangu katika maisha yangu, na isiweze wala isifanikiwe leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Unaonaje mwili wako kupitia maombi machache? Unasikia mwili mwepesi, eh? Unasikia mwili mwepesi. Kuna roho zimeachia tayari, kuna roho zimeshaachia tayari, unajisikia vizuri sasa. Hebu twende tukapambane sasa kutengeneza, kufungua anga, kufungua siku, kufungua kila roho. Unajua kuna roho fulani ambazo zinataki siku. Kwanza kuna roho zinazoataki dakika na saa, zikipita hizo, kuna roho zinazoataki majira ya asubuhi, majira ya mchana, majira ya jioni na majira ya usiku. Zikipita hizo, kuna roho zinazoataki siku nzima. Zikipita hizo, kuna roho zinazoataki kazi unaofanya, aidha biashara, familia, kuachilia hasara, kuachilia magonjwa, kuachilia chuki, kuachilia kutokuelewana, kuachilia mafarakano. Kuna roho zinazoataki majira ya mwaka, kuna roho zinazoataki mwezi, kuna roho zinazoataki vitu kama hivyo vyote. Sasa leo katika asubuhi ya leo lazima tukapambane navyo, lazima tukapambane nazo roho zote ambazo zimekusudia kuataki siku ya leo kuanzia sasa asubuhi ya leo. Hebu mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, nasogea kwako nikihitaji nguvu na msaada wako, nikihitaji uweza na ukuu wako, nikihitaji uzuri wako, maana wewe ni mzuri na wakupendeza sana. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo ninasimama kinyume sasa, ninavaa mamlaka, ninavaa uwezo na nguvu, ninavaa mamlaka kutoka mbinguni, ninavaa uwezo na nguvu e Bwana. Ninakemea na kusambaratisha, ninakemea na kuapisha kila roho inayotaki siku ya leo, iliyokusudia mabaya, iliyokusudia uharibifu, iliyokusudia mimi niishie njiani, iliyokusudia wewe uishie njiani, iliyokusudia biashara yako iharibike, iliyokusudia hasara, iliyokusudia madeni, iliyokusudia kuchelewesha, iliyokusudia kuharibu, iliyokusudia uharibifu, iliyokusudia maelewano kupotea, maelewano, iliyokusudia kuvuruga maelewano, iliyokusudia maelewano kutoweka, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaisambaratisha kwa moto, ninaisambaratisha ndani ya huyo ndugu, ninaisambaratisha kwa moto kwenye hiyo familia, naisambaratisha kwa moto juu yako, naisambaratisha kwa moto, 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 naisambaratisha kwa moto wa Yesu. Hiyo biashara, achia biashara, achia ndoa, achia watoto, achia kazi, achia, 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 achia. Hebu na wewe omba, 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 omba mahali ulipo, omba katika asubuhi ya leo. Hebu omba hiyo roho, hiyo roho inayopambana, hiyo roho inayopambana kutafuta, hiyo roho inayopambana kufuatilia, hiyo roho inayopambana na wewe, hiyo roho inayopambana na isipate nafasi wala isipate nguvu. Hebu omba sasa na wewe mahali ulipo. Hebu omba mahali ulipo, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, naisambaratisha kwa moto, naisambaratisha kwa moto, naisambaratisha kwa moto, naisambaratisha kwa moto, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu Kristo. Naifunga juu, naifunga chini, naifunga juu haraka.
Naifunga chini, naifunga kulia, naifunga kushoto, naikusanya, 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 naibamisha kwa jina la Yesu, naibamisha kwa jina la Yesu Kristo, naibamisha kwa jina la Yesu Kristo. Inawasha moto, inawasha moto juu ya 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 moto. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Wao walijifanya ni moto, na wewe washa moto wa Yesu Kristo. Yaani uwe moto juu ya moto. Haleluya. Uwe ni moto juu ya moto. Jesus. Washa moto juu ya moto, haraka haraka. Wanateketea, wanaangamia. Waliopanga hasara juu yako, wanapanga ajali juu yako, waliopanga ajali juu ya safari yako, waliopanga uharibifu juu yako, wanateketea kwa moto, wanateketea kwa moto, wanateketea kwa moto, wanateketea kwa moto Yesu, wanateketea kwa moto Yesu, wanateketea kwa moto Yesu, wanateketea kwa moto Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Tuma moto sasa. Peleka moto, peleka moto. Hizo barabara unazopita, hiyo njia unayotumia, hiyo njia, hiyo njia, hiyo njia, hiyo njia, hiyo njia unayotumia kuanzia sasa iwake moto, iwake moto. Shetani na watoto wake, shetani na wajumbe wake, shetani na vikao vyake, shetani na mipango yake, hiyo yote hatafanikiwa. Ule moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao asubuhi ya leo, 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 moto ulao, moto ulao, moto ulao. Hizo ndoto za kukabwa, hizo ndoto walizokaba leo usiku, wanahakikisha kwamba asubuhi ujisalimishe kwao. Tunaziwashia moto, tunaziwashia moto. Hajisalimishi mtu hapa, hajisalimishi mtu hapa, ni wao wajisalimishe kwetu. Hajisalimishi mtu hapa, ni wao wajisalimishe kwetu. Hajisalimishi mtu hapa, hajisalimishi mtu hapa, ni wao wajisalimishe kwetu. Hizo ndoto walizokupa vyakula usiku wa manane, hizo ndoto za kulishwa vyakula usiku wa manane, hajisalimishi mtu, ni wao. Tunarudisha kwao, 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 tunarudisha kwao. Moto juu ya moto, moto juu ya moto, washa moto, washa moto, washa moto juu ya moto, washa moto juu ya moto, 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 moto wa Yesu Kristo, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto juu ya moto wake sasa, moto juu ya moto wake sasa, moto juu ya moto wake sasa. Hayo magonjwa, hayo magonjwa waliokusudia, hayo magonjwa walioachilia, hayo magonjwa, hayo mateso ya kwamba ikifika saa 4, breki ya saa 4 lazima asiinuke mguu, tukamate, tufunge mguu, tufunge mguu, tufunge mguu, tufunge mguu, akose kibali, akose kibali, achukiwe, awe mtu wa kununiwa, awe mtu wa kuchukiwa. Kwa jina la Yesu, hachukiwi mtu leo, hachukiwi mtu leo. Natangaza katika ulimwengu wa roho, hachukiwi mtu, hakamatwi mtu, haunasi mtu. Shetani na watu wako, haunasi yeyote hapa, haumnasi yeyote hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haraka, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia hatua zao, achia maisha yao, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia hiyo biashara, achia hiyo kazi, achia hiyo elimu, achia haraka, achia hiyo ndoa, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Moto juu ya moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Dawa ya moto ni moto, dawa ya jiwe ni jiwe, dawa ya ugonjwa ni ugonjwa. Wao wameleta ugonjwa, Na unapeleka moto ukasababisha ugonjwa juu yao. Watakapoungua hiyo mikono iliyotuma ugonjwa kwako, maumivu watakayoyapata yatafanya waje waondoe ugonjwa kwako na waendelee na ugonjwa wao. Dawa ya jiwe ni jiwe. Jiwe kama jiwe, dawa yake ni kukutana na jiwe lenzake. Kila kitu hakitakuwa kwako, kila kitu kibaya hakitakuwa juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Nikuombee sasa hicho kibali, nikuombee kibali, nikuombee kubarika, nikuombee kubarika leo, na kuombea kukibarika, na kuombea kibali, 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 na kuombea kibali kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali kwa jina la Yesu. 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 Na kila ulifanyalo likakubarike, si mbele za watu pekee, likakubarike mbele za Mungu pia, likapata kibali mbele za Mungu pia, likakubarike mbele za Mungu pia, likapata kibali mbele za Mungu, likapata kibali mbele za Mungu. Kuanzia sasa, now, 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 kibali kiwe juu yako. Now, kibali kiwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kiwe juu yako kwa jina la Yesu. Kibali kiwe juu yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV. Hebu Mungu kamkubali. Mkubali siku ya leo. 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 Na kila atakachokifanya atakapoondoka nyumbani kwake kuelekea huko anakoelekea kwenye shughuli zake, kibali kikawe juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Akafanikiwe sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. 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 Nenda ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nenda ukakubarike kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nenda na moto wa Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo.
Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 02520197 68 800. Jina la account ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.